Nimesema Thursday saa 5, coming Thursday itakuwa tarehe 21. Hii Thursday saa 5 ndio inaanzaga, inaisha saa 9. Kuja uhudumiwe hiyo masaa. Friday kuna REViVAL saa 8 hadi saa 10:30 jioni. Kuna REViVAL kwa kanisani. Itaanzia Friday REViVAL, Saturday na itaisha Sunday. Friday tutaongea mambo kuhusu deliverance. What is deliverance? Watu wengi hawajaijua deliverance ni nini. We shall talk about deliverance. Bwana asifiwe. Saturday tutaongea mambo ya healing na Sunday mambo ya restoration, kurestore mambo maishani ya watu. Bwana asifiwe. Na mambo hiyo yote na hiyo muda wote, kama unajua uko na neighbor hapatagi watoto, tafadhali, aliolewa akafanya harusi hapatagi watoto, usimwambie agojee Mungu tena, utamkosea. Mulete afunguliwe apate watoto. Bwana asifiwe. Mtu alisoma ako na degree, yeye anasemanga kazi ilikosekana Kenya, akuja aombewe kwa Mungu apate kazi. Kuna wengine nimesema hivi, mtu ako na makaratasi kwa nyumba, alimaliza university, ako na makaratasi ya walimu, kazi ilikosekana kabisa. Kazi sasa azitafute na mwili tena, akuje apokee kazi kutokana na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwingine ni mtu ambaye ameufikisha umri wa kuolewa, lakini kuolewa imekuwa shida, hata hakuna mtu anamchokosaga. Akuje hapo Friday, Saturday and Sunday. Mtu ambaye amefikisha umri wa kuolewa na alikosa mtu wa kumuoa, ama mtu amefikisha umri wa kuoa na alikosa kasichana, wote akiwachokoza wanamtukanaga. Huyo mtu akuje hiyo Friday, Saturday and Sunday. Hiyo mama, mnaelewa? Na nimesema haswa mkijua kuna mtu apatagi watoto, huyo mtu usimwambie ngojee Mungu tena, amemngojea ya kutosha, amkute na hapa Dagamatu stage opposite the garage.
Amen.
Haleluya. Mtu ananyagwa kwa usiku hiyo yote. Mtu ako na mtu alipotea kwa nyumbani, alipotea 5 years ago. Yeye tugiteithie mundu wa Inooro, tumuteithie wira piu na mahoya. Huyu wa kusema huyu anafanya kazi mzuri, wathire. Sinaona anafanya kazi salama. Kama unajua kuna mtu wenu mko na miaka mingi kabla kumuona alitoroka, huyo sasa anahitaji na itizo nyumbani. Hata uliona tukiombea mtu alifungwa jela bila sababu na akatoka, ama hamukuona? Hiyo mambo yote Friday saa 8 hadi saa 10 na saa 10:30 Saturday pia, na itaisha Sunday. Sunday wa mama tuliagiri aje wenye tulikuwa kuendea katoto. Wamama wengi wameipata watoto na ni vizuri kupata watoto, lakini venye mlirudi church, hata kama ulipata mtoto muda mgani umeisha, hiyo ilikuwa ni first, ni second ama ni first Timothy? Tulisoma wapi Kafesa? Is it second Timothy or first Timothy? Bwana asifiwe. Mahali ilituambia wamama watapata watoto sababu ya kuzaa. Bwana asifiwe. Sasa tuisome ndio nikae chini na tutabarikiwa. First Timothy iko wapi wa Virginia? Is it first Timothy? Is it first or second? First Timothy 2:15. No rĩrĩ, andũ a nja makahonokio na ũndũ wa gũciara twana. Sio hawataokolewa sababu ya kuzaa katoto tuto. Na Emmanueli kama kuna watu ule mtu Emmanueli atahappen kuingia kwa shetani atachomeka venye hajaiona. Tondu igakorwo ĩndũrĩka. Tondu nĩĩrĩtwo nginya mahinda mumeambiwa kabisa kutopata watoto ni si wa vijana nilisema upate baba yako na mama yako. Naye mzee apate baba na na hapo sipeperesi. Tena neighbor jua hivyo. Naulize hiyo neighbor ako na wangapi? Hebu ulize neighbor ako na wangapi? Kama hujafikisha wanne, mimi ni mnabii, hiyo mambo nilitoa mbinguni. Okay, mangĩgĩtũra metĩkĩtie na menama na wendani na marĩ andũ amũre. Amũre ni kusema kutaka. Bwana asifiwe. Nikasema we kama mama ulipopata watoto ama mtoto, ulipata watoto na njia gani? Wengine kote ulizalia hospitali, nyumbani. Wewe kama unajua ulipopata mtoto akawa mkubwa, hakuna mahali ulipatana na pastor akutakaze. Wewe ulirudi tu church ukaokoka. Yesu akawa Bwana. Hujaitakasika.
Unafaa kutakaswa sababu ya Mungu. Eric, wakati bibi yangu alirudi church, si niliita kuhani? Alimfanya aje? Haukusikia Bishop Muzima akisema bibi ya Reverend ya kuja rejeshwe church? Haukuona akipakwa mafuta? Ulimuona na nini kwa mikono mama? Alipoitwa ulimuona na nini? Kwa nini Bishop Muzima aone kunafaa hivyo? Sababu huwezi pata watoto, we urudi church, sababu ni yenu, uzidi kuhudumu bila kutakazwa. Hata kama huko unajua hiyo miaka yote imepita, unajua hiyo ni deni kwa Mungu, kwa hivyo lazima ulipe saa inakuja. Tell neighbor utajiandaa vizuri. Na uniletee watoto wote mpange rai. Watoto watakazwe unapotakazwa. Hata mzee umwambie hatuishi naye hivi, hatujaitakaswa. Unafaa kuja kwa madhabahu na ujiandae vizuri. Na ni saa inakuja wakati tutakuwa tuna restore mambo fulani wa fulani maisha. Haleluya.
Amen.
Simubarikiwe sana mnapo abuyeni. Waeriki. Mtoto wako tuote ulirudi church aje? Tuote. Sisemi nyumbani, najua kwako nyumbani umeikuwa na mambo ya kurudishia Mungu shukrani sababu ya watoto, lakini kwa madhabahu mkiwa na baba Eric watoto wote mlipelekeaga pastor. Hawatakaze? Wapi? Usitaje. Bwana asifiwe. Nasema hivyo sababu kuna watu wako na madeni mengi katika ulimwengu wa roho na yote lazima ilipe. Venye Gideon akaambia watu wake, watu 300, venye mtaona nikifanya na kikundi yangu, hata nyinyi msitoke njia hiyo, mfanye hivyo hii. Mchungaji mwema ni mwenye anaelekezaga watu katika baraka. Ona mali na ugi wa ngoro. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Nimesema Friday, Saturday ni saa 8 hadi saa 9, saa 10:30. REViVAL. Deliverance siku ya kwanza, na utaona watu wakiwa delivered. Wewe unaona hata wewe mwega we totai na ngoma handu kana thina. Kwa andu mena mathina mai. Simubarikiwe mnapoenda kujiandaa. Mimi nimemaliza. Mungu awabariki sana. Simameni juu tuombe na mtabarikiwa. Ini na utatendewa mambo mema. Haleluya. Kawa Virginia maka. Virginia nĩ ũru mũno ũkũrĩtie mũthuri atarĩ kahĩĩ. Nĩ mugaga mũtirerwo nĩ ahunjia. We wa Virginia. Ii na ndarathaka kahĩĩ kagĩo mũciĩ ũyũ.
Amen.
Ii nĩ ahunjia mathiaga magatinda mauga wachungaji wanaendaga mahali wanasema Ngai gani ekũmũrathima. Huyu mzee wako atatoseka wakati atapata kibii. Kwa sababu miaka inakubalisha muhandire kĩhĩĩ gĩũke.
Amen.
Ii kana wanjĩra ndũrĩkena we. Kĩhĩĩ nĩ kĩega kĩ mũciĩ. Dada, pigia dada makofi mazuri. Bwana asifiwe. We, sikatai watoto ni wazuri na wasichana ako nao ni wazuri. Ro rĩu no kũmwĩtiria kĩna rĩngĩ mũtumia ũyũ nĩ ugire aca. Rĩu niĩ nĩ ndigũtiga ndambũra ũkora raini ndĩmwĩre we. Kiyefanya mchungaji hapa aliye miaka sababu ya kukosa kijana. Unajua mama ako na uwezo wa kusema sipati na sipati. Kati kwa evangelist.
Mm.
Guy, mutumia we mama ana uwezo wa kujengeza geti ya chuma spiritually.
Mm. Kabisa.
Na igenda igo u.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Mama akona uwezo wa kusema nitapata mtoto 2027 inakuwa hivyo.
Eh.
Mauga Emmanuel nikio ndathigira Ngai ona mauga we baba gera kundu nginya kuria gutari njira uthondeke njira. Pitia wewe ulitengeneza njia kwa maji haiko ipitike. Kwa sababu nasikia kama mtu anasema nilipata katoto kimako. Si kimakosa akakuwa kakuje ni wewe Mungu aliona atumie force. Bwana asifiwe.
Amen.
Ugo mutumia wa pastor ri. Reke ndimwe guku tuke tucugie kihi.
Amen.
Nigetha onake no ũrĩa Virginia atindaga rĩmwe ndĩmuona aikarĩte kaũndũ ũroria gĩkaima kai kaĩreke goke. Gwaka wanadai na gatigwo mamu. Ĩni ũguo tukiuga nĩ tũkĩrere Kistia rĩ. Tondũ gũkĩrĩ Ngai matu-inĩ Pastor Rose rĩ. Tũtikione Ngai agĩthamaka tondũ nĩgakĩneneire. Ĩkorwo kanini, ĩkorwo kara kanene nĩkorwo kanene na mama na baba rĩ na mũtungatĩri rĩ. Gekwanja ge bae nĩ bae kanene naku. Four. Rĩu ndatiga ndauga mbere ya andũ niĩ ndikanerwo ndirĩ ndaria. Pastor, ndikwaigua ngererete icio rĩngĩ. Hai, inua mikono juu tuombe na utabarikiwa. Jehova, tunakushukuru, tunasema ni asante. Wewe ni mwema Bwana. Umekuwa nasi siku ya leo yote.
Tunasema ni asante Mwokozi. Umetunenea na wimbo, umetunenea na neno, umetunenea na maombi hapa Jehova na unabii wako. Tunasema Mwokozi ni asante. Wewe ni mwema Bwana, pokea shukrani zetu. Asante Jehova sababu ya kusikia na kutenda. Tunapoondoka hapa tuende manyumbani. Pelekana pamoja na Mwokozi. Maroho na maufalme inaulizaga watu mlikuwa wapi, mmetoka wapi? Nimekemea hiyo maufalme na nimeiharibu Jehova. Yeyote amekuwa katika vita ya mafikira, hiyo roho nimeiharibu, hiyo roho nimeiangamiza. Yeyote umeinenea Jehova, achukue kitu fulani Isaka wake, apeleke kwa madhabahu ama mahali kwingine, hajaifanya hivyo sababu ya kukosa Jehova. Hiyo roho ya kufanya akose nimeikemea. Nimetangaza baraka ya pesa kwa maisha ya watu wako, nimetangaza amani na breakthrough. Kuna ibada iko Sunday, utatakasa maisha ya wengi, utainua maisha ya wengi na utaibariki Jehova. Pea watu mali, pea watu fedha, pea watu chochote kile wanahitaji maishani mwao, na ndiposa wakamilika katika ulimwengu wa roho. Nimetangaza baraka, amani na breakthrough. Hiyo REViVAL kuwe ndani yake, huduma ukuwe ndani yake, na kesho ni siku ya maombi Mwokozi. Roho yote inaambiaga mtu yeye omba maombi ya fasting, nimeikemea na nimeiharibu. Nitangaza baraka, amani na breakthrough. In the name of Jesus I pray and I believe.
Amen.
Simubarikiwe sana. Now the grace.